Mambo 10 yanayoweza kuzuia maombi yako. Wewe najua ni mwombaji, unaomba katika jina la Yesu, unafanya vyema sana. Lakini yako mambo 10 yanayoweza kuzuia maombi ya mtu. Mambo 10 yanayoweza kuzuia maombi yako. Namba 1, uchungu na kutokusamehe. Uchungu na kutokusamehe kinaweza kuwa ni kikwazo ambacho kinaweza kikasababisha maombi yako yasijibiwe na Mungu au usipokee kile ambacho umeomba. Ukisoma Mathayo 5:22 hadi 24, Biblia inasema, bali mimi nawaambieni, kila mwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza. Biblia inasema kila mwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Maanake ukiwa na hasira kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya kutokusamehe, unastahili hukumu. Sasa kama mtu anamna hiyo anastahili hukumu, maombi yako yanaweza asijibiwe kabisa kwa sababu ya uchungu na hasira. Hivyo kama unahitaji maombi yako yajibiwe, hakikisha uchungu na hasira unaondoa. Hata kama kuna mtu amekukosea, wewe msamehe, wewe achiria, kataa huo uchungu, halafu omba kwa Mungu na utafanikiwa. Wengi kwa sababu ya uchungu na hasira wanaomba kwa hasira, wanaomba ni kana kwamba wakomeshe wale au waharibu wale au wafanye madhara kwa wale. Sasa Mungu hawezi kujibu maombi ya hivyo. Ukisoma Mathayo sura ile ya 6 mstari ule wa 14 hadi wa 15, Biblia inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi. Sasa kama hamna msamaha wa Mungu kwa sababu wewe hujasamehe, maombi yako hayawezi kujibiwa. Maombi yako hayawezi kujibiwa. Hakikisha unasamehe. Biblia inasema mkiwasamehe watu makosa yao, ndipo Baba yenu wa mbinguni atawasamehe na ninyi. Hakikisha sasa unakuwa mtu wa msamaha. Wasamehe waliokukosea kama unahitaji kujibiwa kwenye maombi yako. Namba 2, dhambi za makusudi zisizoungamwa. Dhambi za makusudi ambazo mtu hajatubu, hajaungama na kuziacha, zinaweza kuzuia maombi yako. Biblia inasema katika Zaburi 66 mstari wa 18, kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Kumbe Mungu hatasikia kama mimi nitakuwa nawaza mabaya, kama mimi nitakuwa nakusudia mabaya. Kama unakusudia mabaya halafu naomba, Biblia iko wazi sana katika Zaburi 66 mstari wa 18 kwamba ukiwaza mabaya Mungu hatakusikia. Hivyo hawezi kukujibu maombi yako. Kwa sababu gani? Hajakusikia. Kitu gani kimesababisha asikusikie? Maovu yako. Namba 3, mizozo isiyotatuliwa ya mambo ya nyumbani kwako. Mizozo isiyotatuliwa ya mambo ya nyumbani kwako, wewe ambaye uko kwenye ndoa, inaweza ikazuia maombi yako kabisa. Ukisoma Petro wa kwanza 3:7, Biblia inasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama walisi pamoja wa neema ya uzima, ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Kumbe mwanaume anaweza akafunga na kuomba hata kama ni siku nyingi kiasi gani, lakini kama hayuko vizuri na mke wake, kama mke wake analia, anamwaga machozi kwa ajili yake, maombi ya yule mtu yanaweza asijibiwe. Kwa hiyo mambo ya nyumba yako yasipokaa sawa, unaweza usijibiwe maombi yako. Namba 4, dhamiri mbaya. Dhamiri mbaya ya mtu inaweza kusababisha maombi yake yasijibiwe. Dhamiri mbaya ni pamoja na mtu anasema, Mungu naomba unibariki nipate gari ili niwaoshe. Mungu anakubariki wewe kama wewe, sio kwamba uwaoshe watu. Kwamba unaendesha gari unafika mahali unawamwagia matope wanabaki wanalalamika. Mungu baraka yake hajaikusudia kwa hilo. Kwa hiyo dhamiri mbaya ya moyoni mwako inaweza kusababisha maombi yako yasijibiwe. Wako watu wana dhamiri mbaya mioyoni mwao, wanaomba waingie kwenye ndoa lakini kwa lengo fulani. Wanaomba ambalo wala sio zuri. Wanaomba wapate kazi, kumbe ili kuwalingishia watu na kuwatesa watu. Ndio maana kuna mtu mwingine akinuliwa tu inakuwa ni tatizo na vilio na machozi kwa wengine. Kwa sababu gani? Dhamiri mbaya. Sasa kama Mungu akichungulia akakutazama, akaiona dhamiri mbaya ndani yako, katika hayo ambayo unamhitaji kwayo, anaweza asiyatende. Dhamiri mbaya inaweza ikazuia maombi yako. Biblia inasema katika Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 3 hadi wa 4 kwamba maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu na si mwenzake. Manake mtu aipime kazi yake mwenyewe. Kama wewe una dhamiri mbaya ndani yako, unaombea jambo fulani, je, dhamiri yako ni njema? Hakikisha katika hicho unachoombea dhamiri yako ni njema. Kama dhamiri yako ni mbaya, ndugu yangu, naomba nikwambie ya kwamba Mungu anaweza asijibu maombi hayo. Unaweza ukaomba upate kazi ili unyanyase wengine. Mungu hawezi kujibu maombi hayo. Hakikisha dhamira yako ni nzuri. Kwa mtu yule ambaye ana dhamiri mbaya ndani yake, katika kila anachokiombea anaweza asijibiwe maombi yake. Mfano mmojawapo ni wale watu waliokuwa wakipanda kwenda hekaluni. Katika Luka 18 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 14, watu wawili walikuwa wakipanda kwenda hekaluni. Wameenda hekaluni, lakini maombi yaliyojibiwa ni ya yule mtu ambaye alijipiga kifua kwamba Mungu, mimi sistahili mbele zako. Kwa sababu hawa watu wawili, mmoja alipofika maombi yake alikuwaje? Mungu, mimi natoa zaka kila muda, natoa zaka kamili, mimi ninafunga mara mbili kila wiki. Kwa maombi yake ni kama kujivuna, dhamiri yake haikuwa nzuri. Halafu mwingine akajipiga piga kifuani akasema, Mungu niwie radhi mimi mwenye dhambi. Yesu akasema, yule wa pili huyo alitoka amejibiwa, lakini yule aliyefika kwa ufahari wake. Kwa nini nasema haya? Uje kuona watu wanaomba ameshika mikono mifukoni, anakuna kitambi, yani amelizika kabisa. Yani ni kama anafanya tu sheria. Lakini kuna mwingine ana maumivu, Mungu nisaidie, nisaidie, niponye, nipe neema nipone. Anaomba. Mungu anawapenda wale ambao wana dhamiri nzuri ndani yao, dhamira yao ni nzuri. Namba 5, kutompa Mungu nafasi ya kwanza. Kutompa Mungu nafasi ya kwanza kunaweza kusababisha maombi yako yasijibiwe. Ukisoma Malaki sura ile ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 10, Biblia inaanza kwa kusema hivi: mwana humheshimu baba yake na mtumwa humheshimu bwana wake. Kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Mungu anauliza kwamba watoto wanawaheshimu wazazi wao, wafanyakazi wanawaheshimu mabosi zao. Ndio maana ya kwamba mtumwa anamheshimu bwana wake. Sasa kama mimi ni baba yangu, Mungu anauliza, kama yeye ni baba yetu, heshima yake iko wapi? Maanake kama hatumheshimu Mungu, ajibuje maombi yetu? Asiyempa Mungu nafasi ya kwanza anafanya mambo mengi mabaya. Asiyempa Mungu nafasi ya kwanza hamuheshimu. Sasa Mungu anauliza, kama yeye ni baba yako, si unaomba kwa baba yako wa mbinguni akujibu? Kama yeye ni baba yako, heshima yake iko wapi? Maanake kama heshima yake haujampa, hakujibu maombi. Namba 6, kutokuomba ipasavyo. Wako watu hawaombi ipasavyo, ndio maana maombi yao hayajibiwi. Yakobo sura ya 4 mstari wa 2, Biblia inaanza kwa kusema, mwatamani lakini hamna kitu. Mwatamani lakini hamna kitu, kwa sababu hamuombi. Kwa kuna watu hawaombi, hawaombi iwapasavyo. Kwa hawa watu wanaweza kuomba lakini hawaombi ipasavyo, na Mungu anatambua hawaombi. Sasa hakikisha unaomba ikupasavyo. Omba katika jina la Yesu Kristo. Omba kwa imani. Omba kwa unyenyekevu mbele za Mungu. Omba maombi katika Kristo Yesu, na Mungu atakupa neema. Kwa kama uombi kupasavyo, basi hauwezi ukajibiwa, kwa sababu hauombi kupasavyo. Namba 7, kutokuwa wasikivu. Kuna watu sio wasikivu, ndio maana hawajibiwi maombi yao. Wengine wanaomba halafu Mungu anasema na wao. Yawezekana kwa ndoto, kwa maono, au kwa neno, au kwa kupitia watu wengine, au kwa sauti ya rohoni, au kwa namna yoyote. Wale watu sio wasikivu, ndio maana hawajibiwi maombi yao.
Kuna wengine password ya kujibiwa kwao ina watu wengine. Ndio maana lazima sana uwe msikivu. Wewe omba. Kuna mwingine akiomba amemaliza. Mtu mmoja akasema siamini ndoto. Sasa je, kama Mungu amesema na wewe kwa ndoto? Mbona kuna watu zaidi ya 13 kwenye Biblia Mungu alisema na wao kwa ndoto, wakazingatia na wakafanikiwa. Eti mimi siamini ndoto. Ndoto zipo za shetani kweli, zipo za Mungu, na zingine ni mawazo yako tu mwenyewe, zinaitwa ndoto zisizo na maana. Sasa wakati mwingine Mungu anaweza akasema na wewe, anataka uwe msikivu. Kama sio msikivu, maana yake utakuwa ni mwenye kiburi. Wako wengi sana waombaji ni wenye viburi. Watu ambao wanasababisha migogoro mikubwa makanisani, baadhi yao ni waombaji. Anajiamini sana kwa sababu anaona ana upako, anaomba, anawadharau wasioomba. Sasa haitakiwi kuwa hivyo. Haitakiwi kuwa hivyo. Lazima uwe msikivu. Unaweza ukaomba sana, halafu Mungu akamtumia kuhani wako yule yule kukwambia jambo la kimungu, kumbe ni majibu yako ya maombi yako. Sasa hakikisha unakuwa msikivu. Biblia inasemaje? Isaya 28 mstari wa 23 inasema, tegeni masikio, sikieni sauti yangu. Ni Mungu anasema, tegeni masikio, sikieni sauti yangu, sikilizeni mkasikie neno langu. Maana yake kuna mtu ategi masikio kusikiliza. Majibu mengine ya Mungu, Mungu anakupa maelekezo. Mungu anakupa maelekezo. Tega sikio, uwe msikivu, isikie sauti ya Mungu. Mtu mmoja aliomba, ni dada, alifanya maombi ya kufunga. Baada ya maombi yale ya kufunga, akaota ndoto. Ndoto aliyoota amezaa mtoto. Yule baada ya pale akasema mimi sijajibiwa, yani anaanza kulaumu, na kumbe amepewa jambo la mbele zaidi, kwamba wewe ndoa wala haitakuwa tatizo, utaingia kwenye ndoa na utazaa watoto, kwa sababu anakuja kujiona ni mazingira ya baadaye kabisa. Sasa kama sio msikivu, unaweza ukalalamika, sijajibiwa, mimi na mkosi, utajiumbia mkosi wewe. Mimi na bahati mbaya, utajiumbia bahati mbaya wewe. Sasa hakikisha unapokuwa mwombaji unakuwa pia msikivu. Sauti ya Roho Mtakatifu ni ya muhimu sana. Sababu Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati sura 28, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu kwa bidii na kufuata anachokisema. Anatangaza baraka, lakini kwanza kuisikia sauti yake kwa bidii. Hakikisha unakuwa msikivu. Namba 8, ubaya na udhalimu wa mtu unaweza kusababisha asijibiwe maombi yake. Ubaya na udhalimu. Mika 3 mstari wa 4, Biblia inasema, ndipo watakapomwomba Bwana asiwaitikie, atawaficha uso wake wakati huo, kwa kadiri walivyotenda mabaya kwa matendo yao. Biblia iko wazi, wataomba kweli, ila Mungu anasema hatawasikia. Kwa sababu gani? Matendo mabaya walioyatenda. Kwa hiyo ubaya na udhalimu unaweza kusababisha usijibiwe maombi yako. Namba 9, kuomba vibaya. Kuomba vibaya ina maana nyingi. Sasa kuomba vibaya inaweza kusababisha usijibiwe maombi yako. Yakobo 4 mstari wa 3, Biblia inasema, hata mwaomba ila mpati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Yale mambo unayoomba ili utumie kwa tamaa yako utajibiwa. Unaomba utumie kwa tamaa utajibiwa. Hata kama una ugonjwa kwamba upone, ukipona ukaanze uzinzi, unaweza usijibiwe. Kwa sababu gani? Umebeba tamaa kwamba nikipona watanikoma. Nikipona watanikoma. Unaomba vibaya kwa sababu una tamaa ya kutaka watu wakome. Unaomba nikipata gari, yani kila wiki nitakuwa kila kiwanja, upati kwa sababu ya hizo tamaa. Unaomba nikipata kazi, yani nitahakikisha nafika kila mahali, nitahakikisha na wanyanyasa, yani nitahakikisha kila mtu ananipigia magoti. Kumbe unataka upigiwe magoti, Mungu atajibu maombi hayo. Unaomba vibaya. Biblia inasema hampati kwa sababu mwaomba vibaya, kwa sababu mna mpango wa kutumia kwa tamaa zenu. Mungu anataka awe na share katika anachokupa. Ukiomba akubariki mali, akubariki uchumi, akubariki kazi, anatamani aone ukitoa fungu la 10, ukitegemeza kazi yake. Mungu anataka awe na ushirika, awe na ushirika na mali yako pia, kwa sababu vya kwako vyote ni vya Mungu. Anakupa, anataka uvitumie vizuri.
Uvitumie kwa kutegemeza kazi yake na mambo mengine mazuri. Namba 10 ya mwisho, kutokuomba kwa imani. Hili ndio tatizo kubwa sana la watu wengi. Hawaombi kwa imani. Anaomba kwa utaratibu. Anaomba kwa sheria ya dini. Anaomba kwa maelekezo tu aliyoambiwa, ila hana imani ndani yake. Sasa vizuizi hivi ni muhimu sana. Omba kwa imani kama unahitaji kujibiwa maombi yako. Maana imani ni chanzo, ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Maana yake unapoliumba jambo leo litatokea vile vile. Kwa sababu gani? Unaliumba kwa imani. Waibrania 11 ile ule mstari wa 6, Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana kila mwaminie Mungu lazima, amwendeaye Mungu lazima amwamini kwamba yuko na huwapa thawabu wale wanaomwendea, wanaomtegemea. Sasa omba kwa imani, maana pasipo imani huwezi ukampendeza Mungu. Hujampendeza Mungu kwa sababu gani? Huna imani. Kuna watu, kuna kipindi tulikuwa na maombi ya kufunga. Tumefunga siku 3, tunamaliza, tumeomba kwa imani. Yaani mtu ana imani ya kuomba, hana imani ya kupokea. Baada ya pale kuna mtu mmoja kati ya wale hata siku 2 hazijaisha ananiandikia message, Mungu amenisahau. Yaani analalamika. Nikamwambia we katubu, si umeomba juzi? Ameomba kashasahau siku 2 tu baadaye. Mwingine ameomba. Baada ya pale alikuwa ni binti anaomba Mungu amjalie kwa habari ya ndoa apate ndoa. Baada ya pale hata muda hujaisha kuna mtu anamuuliza, vipi mwaka huu utafanikiwa kwa habari ya ndoa? Anasema niwe mimi? Hapana, itakuwa kina fulani. Maana yake ameyafuta yale maombi yake. Sasa imani lazima uwe na imani ya kuomba na imani ya kupokea. Mwenye imani anaamini kwamba itakuwa tu, itakuwa kama ninavyoomba kwa jina la Yesu, itakuwa na inakuwa kweli. Hivyo ni vizuizi 10 vya maombi. Mungu akubariki sana. Majina yangu ni Peter Michael Mabula, mtenda kazi kwenye shamba la Bwana Yesu. Amen, amen.